Mkuu wa mkoa wa Songwe Waziri Kindamba ameliagiza Jeshi la Polisi mkoani humo kuwasaka waliohusika katika tukio la mauaji ya mfanyakazi wa Tanesco Angel Shakinyau mwenye umri wa miaka 33 aliyeuawa usiku wa kuamkia Januari 16 mwaka huu na mwili wake kutupwa jirani na nyumba anayoishi. Amewataka wananchi kuwa na utulivu wakati huu Jeshi la Polisi likiendelea kuchunguza na kubaini chanzo cha mauaji hayo.
Tukakuta ni kweli ni mtu ambaye ameuawa, lakini pia ana kamba shingoni ambayo inasemekana ni kamba walichana kwenye vile viziba mvua vya bajaji, ndicho walicho mnyongea.
Marehemu Angel Shakinyau alijiunga na shirika la umeme TANESCO mkoa wa Songwe tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2019 katika kitengo cha ugavi na usafirishaji kama afisa ugavi. Kwa muda wa zaidi ya miaka 3 marehemu amefanya kazi katika kituo cha TANESCO Songwe mpaka umauti umemfika.
Nimewaagiza polisi kuwasaka wahusika, kumsaka mhusika kwa nguvu zote. Hakuna jiwe litakaloachwa, kila jiwe tutaligusa. Aidha unahusika moja kwa moja kwa maana direct, au unahusika indirect, hautakuwa salama. Mkono wa serikali utakufikia.
Azam TV, burudani kwa wote.